Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kuuliza swali. Naomba sasa swali namba 140 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kukuza uchumi wa bluu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya uratibu wa Ofisi ya Makamu wa Rais na kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo, mashirika ya kijamii na sekta binafsi, tunaandaa mkakati wa taifa wa uchumi wa bluu. Mazao ambayo yamepewa kipaumbele kwenye mkakati huo kwa upande wa baharini ni samaki aina ya dagaa, pweza, kamba miti, vibua, jodari, changudoa, zao la mwani, unenepeshaji wa kaa na ukuzaji wa lulu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022 2023 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 11.5 ambazo zitatumika kununua boti za kisasa zenye engine, kifaa cha kutafutia samaki, GPS na kasha la ubaridi lenye uwezo wa kubeba tani 1.5 kwa ajili ya kuwakopesha wavuvi. Pia jumla ya shilingi bilioni 20 zimetengwa ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3.3 zitatumika kuwezesha pembejeo kwa ajili ya wakulima wa zao la mwani katika ukanda wa bahari ya Hindi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu anaitwa Changudoa au Changu mwenye madoa?
Mheshimiwa Spika, samaki huyu ni ana aina mbili tatu. Katika mpango mkakati yuko changu na yuko changu doa. Changu doa ndio tumemkusudia katika mkakati wetu, si changu wa kawaida.
Mheshimiwa Waziri, kama ndivyo, hilo linakuwa ni neno moja au maneno mawili tofauti? Yaani changu alafu doa. Ili Kiswahili, kwa sababu tunataka Kiswahili chetu kikae sawa sawa.
Mheshimiwa Spika, nadhani hili ni jina na jina linategemeana na mtamkaji wa lile jina.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwani imekuwa ni zao ambalo linaingizia nchi nyingi fedha za kigeni. Na Tanzania uzalishaji kwa sasa ni tani 3500 tu. Lakini uhitaji uliopo kwa wanaotu approach nchini kwetu ni tani zisizopungua 10,000. Swali langu ni kwamba ni vipi mkakati wa serikali wa kuongeza uzalishaji wa mwani nchini? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali langu la pili, kutoka Tanga ukanda huu wa mwambao wa bahari ya Hindi mpaka Mtwara zaidi ya kilomita 1084, kuna vikundi vya wanawake visivyopungua 8,000. Naomba kujua ni nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha masoko kwa wanawake hawa wanaozalishwa mwani nchini na bei yenye tija.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge kama ifuatavyo. La kwanza, katika jibu la msingi nimeeleza juu ya mkakati wa serikali wa kuweka shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakopesha vikundi vya wakina mama kamba, na ziko kitu tunaita taitai na kitu tunaita mbegu, ili kusudi waweze kuongeza uzalishaji. Na hiyo tutagawa katika vikundi vyote, ni pamoja na hivi vikundi Alivyovitaja Mheshimiwa Ulenge. Kwa hivyo hilo litapelekea kuongezeka kwa uzalishaji. Lakini swala la bei na soko, Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie kwamba kwa hali ilivyo na kwa uelekeo tunaouona, soko la mwani linazidi kukua siku hata siku, na kwa msingi huo tutakapokuwa na uzalishaji mkubwa, sasa uwezo wa kuweza kuliongoza soko katika bei utakuwa ni mkubwa. Ni pamoja na kuweka mkakati wa bei elekezi ili zisishuke. Kama mwani aina ya Spinosum uuzwe 800 kwenda juu, kama mwani wa aina ya Kotoni uuzwe 2000 kwenda juu. Huo ndio mkakati wetu tunaouelekea. Mheshimiwa Spika, nashukuru.